Atakuwa sehemu ya kikosi cha Coastal cha CECAFA, na nadhani leo mmemwona Lameck Lawi katika jukwaa kuu eneo la Coastal Union.
Kuna procedure zilifuatwa, Simba walituma hela, mara haikukamilika, mara mmerudisha. Hakuna mazungumzo yoyote ambayo yameendelea sasa baada ya hapo ili kumfanya Lawi kwenda kutumikia Simba,
Tuli reject the deal, tuka cancel the deal na tukawapa taarifa wenzetu kwamba no more conversation kati ya Simba Sports Club pamoja na Coastal Union, kwa sababu biashara ilisha kengeukwa. Na baada ya pale sisi tulichoona ni kwamba wali disrespect wenzetu, hawakuheshimu timeline yetu tuliyoweka, na sisi tuna mipango yetu kama walivyo wao na mipango yao. Kwa hiyo tukaishia, biashara iliishia pale, hakuna tena room ya kuweza kuzungumza jambo lolote la Lameck Lawi. Hivi tunavyozungumza kuna some request kutoka baadhi ya vilabu ambayo ndio tunaziproceed kama ambavyo wachezaji wenzetu wengine wengi ambao wanapata hizo request.
kwamba mkiridhia klabu kingine kwa request yake mnaweza mkamuuza Lawi.
Yes, so far tu kwa sababu ni mchezaji na sisi hatuwezi kuzuia mchezaji kuuzwa au kwenda sehemu yoyote. Na sio yeye tu, wapo wengine ambao tumewatoa katika dirisha kwa mutual agreement, wengine tuliamua kuwatoa kuwapeleka sehemu nyingine, wengine ndio kama wanatakiwa kina Lameck Lawi. Kwa hiyo hatuwezi ku cancel biashara na watu wengine kwa sababu kuna tuli cancel kwa watu wengine tofauti. No. Yule ambaye anakuja na respect matakwa yetu tunafanya naye biashara.
Bwana, asante sana.
Okay.
Safi. Simba walikiuka matakwa gani ambayo nyinyi mlikuwa mnataka?
Tulikubaliana katika makubaliano ya mauzo kati yetu sisi na wao, fedha zile ziwekwe kwanza kwa mkupuo, lakini ziwekwe katika muda maalum. Hicho ndio kipengele pekee ambacho Simba Sports Club wao walishindwa kukitekeleza, kwa maana kwamba walitia fedha ile, lakini sio kwa wakati ambao tulikubaliana. Na kwa bahati nzuri mwenyekiti wetu aliwaambia na viongozi wetu waliwaambia, wakati tunamalizana na nyinyi hatutazungumza na klabu yoyote isipokuwa baada ya tarehe fulani. Kama tutakuwa hatujamalizana, basi tunaweza kuendelea kusikiliza request nyingine, kwa sababu sio Simba tu ambao walikuwa wakimhitaji Lawi, kulikuwa na vilabu vingine viwili hapa nchini, lakini ofa zao tulizitupa kwa sababu hazikuwa sawa na ile ya Simba, na ya Simba ilikuwepo na ilikuwepo na nyingineyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wao kipengele pekee ambacho walikikiuka ni kile cha kuweka fedha ndani ya wakati ambao tulikubaliana. Kwa hiyo waliweka fedha katika wakati waliotaka wao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tunasema we have to be respected kama klabu kongwe, kama klabu kubwa yenye mipango yake kama walivyo Simba. Nadhani mnajua nyinyi waandishi, kama Simba hawezi kuvurugiwa mipango na klabu nyingine yoyote, why not Coast aweze kuvurugiwa mipango yake na klabu nyingine? Hapo ndo tulipoona kwamba no, hatuwezi kufanya na watu ambao hawatu respect.
Kipindi Simba wanaweka pesa, Lameck Lawi alikuwa amesha saini kwao, alikuwa bado hajasaini?
No, mkataba hakuna mkataba wote Lameck Lawi ambao umesaini wa Simba Sports Club, isipokuwa makubaliano yale ya mauzo ndio ambayo tulikubaliana sisi Coastal Union pamoja na Simba Sports Club. Ndio maana hakuna hata sehemu ambayo utakuta kuna picha ambayo Simba Sports Club Lameck Lawi anasaini, au hakuna picha ya medical check up, au hakuna hata release letter ambayo labda wenzetu wanayo, ndio inawafanya sasa kwa mchezaji huyu awe halali au aweze kuwa upande wao.
Kwa Simba wamepokea pesa zao, wamerudisha.
Yes, of course. Sisi walizituma kwenye akaunti na sisi tulirudisha kwenye akaunti.
Shukrani sana.